Kwa jina anaitwa Sheikh Talib Abubakar Kidile, maarufu ni imamu mkuu wa Masjidi Bamaga. Miongoni mwa fadhila ambazo tutazielezea katika kumi hili la pili ni subra. Subra ni miongoni mwa fadhila kubwa ambazo anazipata mfungaji, kiasi cha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ma'a sabirin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye atakuwa pamoja na wenye kusubiri. Kwa hali hii akatutaka na sisi tuwe kwenye subira katika funga, kwa kiasi cha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba inimruu shatamaka, ikiwa mtu amekutukana, basi ukiwa umefunga, qul inni saim, sema kuwa mimi nimefunga, mimi nimefunga. Nini maana hii? Maana hii inatufundisha tuwe na subira. Ikiwa utamrudishia naye tusi, utakuwa we subira umeikosa. Kwa hali hii thawabu na malipo makubwa ya mwezi wa Ramadhani utayakosa. Kwa hiyo miongoni mwa fadhila ambazo tunazielezea ndani ya mwezi wa Ramadhani ni shahru sabri, mwezi wa kusubiri. Lakini pia katika yale ambayo kwa uwezo wa Allah tutayaelezea ndani ya mwezi huu wa Ramadhani na ndani ya kumi hili la mwezi wa Ramadhani la pili, tutaelezea miongoni mwa fawaida zinazopatikana ndani ya mwezi huu, salatu tarawihi, swala ya tarawihi. Watukufu wa Islam, tufahamu ya kwamba swala ya tarawihi, hakuna swala yoyote ambayo inapatikana katika mwezi wowote ndani ya miezi mitukufu ambaye Allah ameieleza 12, isipokuwa swala ya tarawihi inapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani tu. Kwa hiyo hii ni fawaida ambayo haipatikani katika miezi mingine. Mimi na wewe ni wakati muafaka sasa, kama tulizembea katika siku 13 zilizopita za Ramadhani, siku zilizobaki tujipinde sana kuswali tarawih, hali ya kujua ya kwamba hakuna ibada nyingine inayopatikana isiyokuwa tarawehe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi huu ndio inapatikana tarawehe. Miezi mingine pamoja kuna miezi mitukufu, lakini ibada ya tarawehe haipatikani. Kwa hali hii, watukufu wa Islam, tujipinde, tujitahidi, tujibembeleze kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate fadhila za mwezi wa Ramadhani. Watukufu wa Islam, miongoni mwa fawaida ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani na tumeamua hii leo katika kumi hili la kati kuielezea ni fawaid ya kumfuturisha mwenye kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man fattara saima kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man aftarahu min ghairi an yanqusa min ajrihi shay. Anasema mwenye kumfuturisha mwenye kufunga yatampatikania yeye malipo mfano wa malipo wa yule aliyemfuturisha, pasi na kupungua katika malipo yake chochote. Kwa maana ya kwamba ikiwa umebahatika kumfuturisha mtu na tukakadiria mtu yule amepata thawabu 1000, wewe uliyemfuturisha kwa mujibu wa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wewe utapata thawabu 1000, sio kugawana zile thawabu 1000. Haya ni malipo aliyoyaelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa yule mwenye kumfuturisha. Sikwambii tena yule ambaye aliyemshibisha mwenye kufunga, hata kama hakupata thawabu za kufuturisha, lakini atapata malipo makubwa kwa kule kumfuturisha. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaendelea kutueleza fawaida za mwezi wa Ramadhani ya kwamba miongoni mwa fawaida zake, ukiswali swala ya sunna unapata malipo ya faradhi.
Yani katika utukufu wa mwezi huu na ambayo tunaielezea ndani ya kumi hili la pili, kwamba mtu ikitokea umetenda sunna, mathalan umeswali rakaa mbili baada salati dhuhuri, basi malipo yako huandikiwi tena wewe sunna. Kwa utukufu wa mwezi huu unaandikiwa wewe kama umeswali fardhi. Sikwambii tena ukiswali fardhi kwa mujibu wa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema kwamba wewe umepata sawa na faradhi 70. Watukufu wa Islam, haya ni miongoni mwa malipo anayoyapata mja katika mwezi wa Ramadhan ambayo hayapatikani katika miezi mingine. Watukufu wa Islam, miongoni mwa fawaida za mwezi wa Ramadhan ambazo huziwezi kuzipata katika miezi mingine kama tuliposema kufuturisha. Lakini sasa hivi serikali imetangaza mikusanyiko haitaki. Sasa ina maana zile thawabu za kufuturisha ziwe zimeisha? Hapana, watukufu wa Islamu, kila unalolifanya Mungu anakulipa kwa nia yake. Thawabu zitapatikana. Zitapatikana vipi? Hivi sasa huna uwezo wa kumfuturisha na nia yako ilikuwa ni kufuturisha na uwezo unao, basi mtumie salio yule ambaye unayemfuturisha. Kule kumtumia salio na yeye akafuturu, walillahi alhamdu, mitandao sasa hivi iko wazi, unatuma pesa inamfikia. Kwa kule kumfikia ile fedha na akafuturu, basi Allah subhanahu wa ta'ala bado anakuandikia malipo yale yale kama vile ulimwita nyumbani kwako na ukamfuturisha. Tusikose fadhila hizi kwa wenye uwezo, eti kwa kusema kwamba hawa watu hatuwezi tena kuwafuturisha. Kama lengo lako ni kutafuta thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtumie salio, utakuwa umepata fadhila hizi na zaidi ya hapo kwa nia yako. Tuyazingatie haya na Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie sisi kuwa wenye kuyasikiliza na kuyafanyia kazi.